Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Baba, haipatikani.
Haipatikani? Haipatikani mimi inanihusu nini? Mimi ndo unanipigia unipate? Mimi nipo hapa. Nachokitaka hela yangu, msinizungushe, mnanichengesha.
Sawa baba, lakini sasa haipatikani, naye mume wangu ndo mwenye hela.
Sitaki kusikia maneno yoyote ngendembwe zozote. Nataka hela yangu. My money only, the first class, okay?
Ndio.
Nataka hela.
Sawa baba, nimekuelewa. Ila leo mwisho hatukuzungushi tena baba.
Kila siku mwisho, kila siku mwisho. Ni mara ya kwanza kuniambia mwisho leo. Sio nyinyi?
Sawa baba, lakini leo uhakika mume wangu kaenda kufuata hela, lakini nampigia simu hapatikani.
Leo hakika mwanangu akapata hela sitaki kuelewa. Mimi na wanangu nasomesha, nategemea haya mapango hapa. Sasa nasemaje? Ndani ya masaa 3 natema mate. Yasikauke haya. Nakuja kufuata hela yangu.
Sawa baba.
Nataka hela yangu.
Sawa baba, nimekusikia.
Sasa ole wenu. Ole wenu.
Yaani huyo mwanaume ukishaona leo kaenda kuchukua hela basi keshaenda kufanya mambo yake, na akirudi humu ndani leo atanikoma. Yaani kila siku mimi mtu wa kudhalilika. Yaani nakuja napigiwa kelele na baba mwenye nyumba hivi, afu yeye kaenda kuchukua hela tangu alfajiri mpaka saa hizi hajarudi. Nampigia simu hapatikani. Sasa leo humu ndani hakuliki, hakupikiki, na akirudi humu atanijua. Aha, vipi?
Ah, hamna tatizo.
Hamna tatizo. Mbona hivyo na mabende?
Hapa mke wangu utokea ugomvi. Katika pita pita zangu narudi nyumbani, kuna dada mmoja nimepishana naye alikuwa na ndoo ya maji akawa amedondoka. Sasa nikaona nimsaidie, baada ya kutoa msaada ghafla mume wake akawa ametokea na kunianzishia kipigo kama hivyo unavyoona, akawa amenishtua mkono huu. Kwa hiyo nikaona nile zahanati ndogo pale nikatibiwa, ndo nimerudi nyumbani.
Na simu namba nakupigia upatikani.
Simu baada ule ugomvi ilipotea pale. Kwa hiyo yani sijui hata iko wapi.
Hela iko?
Hela zipo na zile niliziweka sehemu nzuri, kwa hiyo hazijapotea, zote zipo.
Nipe. Sasa ninakwambia nimechoka kudhalilishwa. Hii hela unavyoiona hii siendi kumpa mtu. Yaani nimechoka kudhalilishwa kila siku. Ninavyokuambia baba mwenye nyumba katoka hapa mida hii.
Ah, anasemaje?
Unajua moto wa kifuu unavyowaka? Ndio alivyokuwa anawaka yeye hapa. Sasa kwa nini kila siku kudhalilishwa mimi? Na ninakwambia kila siku mume wangu, habari ya wake za watu hutaki kunisikia. Haya, ukamsaidia wewe umekuwa mtu wa msaada kwa kila mtu mpita njia. Sasa mimi ninaenda kwetu. Yaani ninavyokuambia huyo ulokutwa nayo mpaka mume wake akakupiga ndo atakayekuja kukaa humu ndani. Lakini sio mimi. Umezidi umalaya mume wangu. Kwani mimi unanistaki? Kwani sitakuheshimu wewe tu kwa kuwa nina mume? Sasa ndo utakayekaa naye humu ndani, lakini sio mimi. Mimi ninaenda kwetu.
Mimi nitoa msaada tu, mke wangu msaada.
Tena nimekwambia usinishike. Usinishike mjarana wewe usiojua vibaya, mwanamume gani wewe? Wakufumani wako mitaani kunitia aibu mimi? Ina maana kila siku mimi nikipita ninyoshewe vidole kisa mwanamume wewe. Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho wewe? Na kuvumilia tu humu ndani mpaka mimi nakuja kuzalishwa hapa na baba mwenye nyumba kisa wewe. Afu tunakunya nimepigwa, nimekutwa mitaani na mume wa mtu. Ina maana wewe mke wa mtu ukutwa naye mitaani tu msaidie afike kupiga wewe mume wa mtu chizi.
Sasa maneno gani hayo mke wangu?
Tena nimekwambia sitaki unishike, kula tabu. Kodi yenyewe mpute mtoto nakuja hapa kudhalilishwa na baba mwenye nyumba mpaka basi kuvaa kwenyewe tabu. Eh? Mume wangu nakuvumilia kila siku, ninakuvumilia na kuombea Mungu, kumbe unaenda kufanya huko mambo ya kijinga jinga. Mimi umeniweka ndani humu ndani kama ndondocha. Sasa nimekwambia huyo alofumaniwa naye ndo atakaye kuja kuishi humu, lakini sio mimi. Kuanzia leo hii ninaingia ndani nachukua kila kilichokuwa changu ninaondoka kwetu. Hujanikuta juu ya mti mimi, umenikuta kwa wazazi wangu.
Mke wangu.
Odi odi odi. Wapangaji wangu. We mama we. We mama Kilangaso. Afu wanajifanya majeuri hao humu ndani hawa. Wanadaiwa lakini majeuri. Yaani mimi naita natumia nguvu nyingi lakini we Kilangaso.
Karibu mzee.
Ehe. Yaani wewe unashindwa kunisikia mimi. Natumia energy kubwa kwa ajili ya kuita. Wewe masikio yako yameziba.
Mimi nilikuwa nani chooni, mke wangu hayupo.
Unachanganyikiwa vipi? Unasema chooni iko ndani, kati choo hiki huko. Una safe container ndani huko.
Hamna, nimesikia nimekuja, nimefika mimi hapa.
Sasa sikia. Nimekuja hapa kufata hela yangu. Mke wako akaniambia kwamba hela uko nayo wewe unaileta. Na nashukuru nimekukuta. Na jinsi unavyoonekana unaonekana kabisa kwamba ulikwenda kutafuta hela kiume kwa kupigana, kuiba, kunyang'anya, kucheza boxer, karate, sijui Mortal Kombat, mpaka umevunjika mkono, sijui umeteuka. Ina maana umefight vya kutosha. Sasa nataka pesa yangu ya pango.
Baba mwenye nyumba, hela mimi sina leo. Hela nayo mke wangu nimemwachia.
Hela hana, hela una, ana mke wako vipi bwana? Mke wako ananiambia una wewe.
Mimi nimempatia mke wangu, mimi sina hela hapa saizi.
Mnyenye msinivuruge. Eh bwana, msinisumbue akili eh. Mimi nyumba nimeitafuta mpaka naijenga hapa, nimetumia akili nyingi sana. Huwezi kujua mimi hela nimepata wapi wewe. Nimetoka jasho. Sio, unanielewa? Mpaka inasimama hapa sio kirahisi rahisi. Leo nataka hela yangu mnanisumbua miezi miwili mnakaa kaa bure tu hapa. Maana yake nini bwana? Toeni hela bwana. Sio msikiti, sio kanisa, nimeshasema.
Basi baba mwenye nyumba, mimi naomba unipe muda. Nipe tu yani hata kama mwezi mmoja mimi hiyo pesa nakutafutia.
Sina muda wa kukupa, nikijisachi sina muda wa kukupa. Nataka hela yangu. Au mpaka siku nitoe paa ili hapa mlale ndani humu, jua lenu, mvua yenu. Msiletee ujinga bwana.
Sasa hela kaondoka nayo yule.
Tegemea hii nyumba, nafanya vitu vingi, familia kubwa inaniangalia mimi kwa ajili ya hii nyumba. Nyumba mnatakiwa mtoe hela. Wewe unashindwa kutoa hela, unakuwa mbaili mbaili kama Mchaga bwana. Mtu chake mpe chake, kaja kupata chake mpe chake. Miezi mitatu, miezi mitatu inahusu nini? Toa hela. Siku nitakuja kutoa bati hapa, mvua yenu jua lenu, nakwambia kabisa wewe mtoto. Mimi nimepata shida kupata hii nyumba. Nikupe muda gani bwana, usinichanganye bwana wewe. Wewe mke wako ananiambia hivi, wewe unakuja unaniambia hivi. Mnashindaje kutoa kodi? Watoto wa kiume, mtoto wa kiume unachakalika, unatoa hela kodi. Unaka kodi. Pumbavu sana. Vipi bwana?
Fresh na kwaje?
Mjinga huyu hataki kutoa kodi. Ana miezi miwili yote anakaa nyumba kama yake. Nyumba ya babako ya ulisi. Unaleta masuala kijinga kijinga bwana. Vipi bwana?
Shwari, mbona makelele kibao tantalila kama unaimba taarabu?
Si huyu hapa anapiga piga makelele. Unapiga piga makelele ya watu nini bwana? Mtu yuko ndani amepumzika huko mpaka anatoka. Ametulia mwenyewe anakula kwa besi zake. Ni nani alafu unakuja kupiga makelele. Nini sasa?
Wote karibu.
Ah, mna anachotaka.
Kutoka sigara huko.
Naulizia tu masuala ya kodi. Vipi nawe kodi yako? Muda huu.
Kwa mimi nadai miezi mingapi? Si miezi mitatu.
Wewe katika watu wa kweli wewe ni mkweli. Tena huna shida kabisa kwenye masuala ya kutoa kodi na unazungumzaga ukweli. Tofauti na huyu kinda la mbwa huyu.
Sikiliza, sisi makelele hatutaki.
Ndio.
Na masuala ya kupiga piga makelele majirani tumetulia, watu wamelala wametulia kule, asia tumaindi na kuchana.
Sawa sawa.
Hizo itikadi zako nakuja hapa dai taratibu na swala la kudai kwanza mimi nitakuja kukupiga mbakati ulale.
Kija hapo nadai kodi taratibu. Sio unapiga makelele kila mtu anakusikia, utakuja kupigwa mbakati ulale. Acha huo ujinga bwana.
Wewe mduanzi nini?
Mduanzi nini wewe? Sasa
Mimi naongea na wewe.
wewe ukishakamilisha kodi yako wewe nipigie tu simu nitakuja.
Baridi.
Au unaweza ukanitumia. Sawa bwana.
Baridi. Jikatae.
Siku tatu. Not.
Jichenge. Wewe vipi? Wewe vipi naye? Mtoto mdogo tu anakuja kama yule anakutikisha tikisha vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kaka ida na kwaje?
Good good.
Acheni mambo yao, mnapiga tantalila hapa, wana kijiji kibao watakuja kutusikia kwamba sisi tunadaiwa kodi FC, masuala za lao hatupendaji na kuchana. Kwa mzee wako mkiwa mnadaiana, sisi tumetulia, tulieni. Mapepe si hatutaki.
Aya.
Baridi.
Mwingine tena ukisikia damu ya kunguni ndio hii.
Kukuta ni makubwa. Ni makubwa sana na pole ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana.
Pole sana. Na kikubwa ambacho mimi nakiona, kama shemeji kule kachukua maamuzi magumu kama haya, atakuwa amekosea sana. Kwa sababu nikiangalia unajua umepambana sana. Umepambana na zile pesa huku na huku, umepita huku, umepita huku, hujapata zile pesa mpaka umefikia hatua umepigwa kama hivyo, umeumizwa. Afu wewe unampelekea taarifa kama ulivyoniletea mimi. Na yeye kama umempelekea hivyo hivyo, basi atakuwa amekosea sana.
Hayo yote yameshatokea Bwana Shombo. Kikubwa ambacho mimi nahitaji unisaidie ni pesa tu, kwa sababu hayo yote yameshatokea na kinachoniumiza akili mpaka sasa hivi ni notice tu ya siku 3. Na nimekuja hapa ili wewe uweze kunisaidia.
Bwana Kilangaso, kiukweli mimi kuhusu swala la notice siku 3 bado inanichanganya kwa sababu hatuwezi kuipata pesa kwa siku 3. Sio, unanielewa? Si kwangu mimi tu. Swala hilo mtoto akimfikishia kumwambia swala la siku 3 kuipata hiyo pesa, si kweli. Yaani hapa bado kuna utata. Ila mimi na wazo moja tu la kusaidia ndugu yangu. Wazo langu, nenda kwa shemeji. Mpate shemeji mlalamikie, sawa? Muombe msamaha. Akishamuomba msamaha kwa sababu shemeji ndio mwenye pesa. Mtaenda pale mtalipia hiyo pesa, mkishalipia hiyo pesa, mambo mengine yanaendelea Kilangaso.
Sina jinsi. Kwa kuwa umenishauri hilo jambo, itabidi niende, lakini nachokuomba tu kitu kimoja. Nahitaji mimi labda niende na wewe, ndio unaweza ukazungumza naye akaelewa, lakini mimi kama mimi kuzungumza naye hawezi kunisikiliza. Labda wewe ukizungumza naye anaweza akakuelewa na tena akanisaidia hii shida ambayo nimekutana nayo.
Sikia. Haina shida. Ishu sikukupeleka tu kaongea naye mwenyewe.
Hilo tu.
Mimi nitakupeleka hadi pale, utaongea naye. Mimi natumai kabisa atakuelewa. Kwa sababu mwanadamu wote tumeomba kusamehe. Ndio maana Mwenyezi Mungu pia anatusamehe. Kwa hakuna shida kuhusu hilo. Mimi nitakupeleka utaongea naye, mtakubaliana tu, mna imani.
Sisi ni maua tuliyopendwa na Mungu Mwenyezi. Watoto watani buyuti ni nyota za macho za wazazi. Sisi ni maua tuliyopendwa na Mungu Mwenyezi. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra. Wa, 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 wa. Eh? Dada we, mbona ghafla? Na mabegi juu karibu. Upi sio unapokea nao? Ah, za huko.
So kwema kaka, na matatizo na mume wangu nyumbani.
Ah, hapana, yanahusu nini? Mwako mkufanyaje?
Amna, nimeamua kuondoka tu kutokana na mambo yake. Tukae chini nikuelezee, maana ni story ndefu.
Bwana, hizi habari nzito, hatuwezi kukaa hapa nje tukaongelea nje kama hatuna sebule bwana. Njoo ndani tuongee bwana. Hawa vijana siku hizi wana nini wanakimbilia kuoa?
Bwana Kilangaso, nyumba tushakaribia. Nadhani nyumba yenyewe ni ile pale. Kwa cha msingi ungeenda ungezungumza na mkeo.
Bwana Shombo, usinifanyie hivyo ndugu yangu. Tumetoka kule tumekubaliana. Alafu isitoshe mke wangu mimi wewe anakufahamu na busara zako anazijua. Kwa nini usiende kuzungumza naye pale ili unisaidie ile tatizo? Nimekuja pale ili wewe uweze kunisaidia. Lakini ushauri wako ambao umenipatia nimeona nikusikilize ili uje kufanya mazungumzo na mke wangu ili aweze kusolve haya matatizo.
Kilangaso, ni mambo ya ndoa ndugu yangu. Mimi nikitoka hapa nikishaenda pale nikazungumza, mimi baadaye nitakuja kuingia kwenye ubaya na masuala ya ndoa hayaingiliwi ndugu yangu. Cha msingi nenda tukaongea naye mwenyewe mkeo. Yule pale ni mwanaume mwenzio ambaye ni shemeji yako. Mimi na imani ukienda kuzungumza naye hatopinga na wala hatakwambia chochote kibaya. Na itawezekana tu Kilangaso.
Lakini wale ni
Pole sana, pole pole.
lakini wale pale ni ndugu, najua kabisa. Yaani wale ni ndugu. Kwa sababu mimi ninapokuja kuzungumza nao huwezi jua amezungumza vitu gani au amejadili mambo gani ndugu yangu.
Kilangaso, wewe yule si mkeo?
Sawa sawa.
Yule mwanaume si shemeji yako?
Asa unaona kabisa kwamba ukiongea naye atakataa.
Basi sawa ndugu yangu, mimi ngoja nifanye hivyo kama ulivyonipa ushauri tena.
Yeah.
Sina jinsi, mimi nitaenda nizungumze naye nijue itakavyokuwa. Hodi. Hodi bwana shemeji.
Wewe unakuja nisubiri huko huko. Bwana ibilisi mkubwa nisubiri huko huko, usiingie ndani bwana. Bwana kaa huko huko. Nuksi. Madhira mazonge makubwa. Ibilisi mkubwa. Ibilisi wa familia. Sitaki kusikia kitu chochote. Nimeelezewa kila kitu, kila kitu. Vitu vyako vyote, habari zako zote nimeambiwa. Nimeambiwa furu mkanda, furu falsification, vyote nimepewa.
Bwana shemeji, mbona makelele tena? Vipi tatizo liko wapi?
Kuna tatizo kubwa. Bwana kwanza nipe simu yangu kwanza. Bwana. Bwana. Hapa niliweka simu. Kwanza kabla hatujafika mbali. Kwa nilichoambiwa ndani na hapa nimeacha simu yangu. Nipe simu yangu bwana.
Ah, bwana shemeji sasa ushaanza matani yako. Kwani utani wako haukuishi kila siku? Sasa simu nachukuaje hapa nimefika sasa hivi?
Hapana bwana, kulikuwa kuna simu hapa kwenye dumu. Simu yangu iko wapi bwana? Umeweka simu bwana?
Bwana shemeji, sijachukua hiyo simu mimi hapa.
Kwani kuna nini?
Nimefika sasa hivi. Sijui hata nani kama hiyo simu ilikuwepo hapa.
Kwani kuna nini kaka?
Bwana, huyu bwana kweli taarifa zote ulizoniambia ni kweli. Huyu bwana ni muhuni, muhuni kweli. Huni lililopitiliza. Wakati unakuja hapa mdogo wangu nilikuwa na tachi yangu nachezea tachi. Nimeingia ndani nimeiacha kwenye dumu. Natoka na mkuta huyu bwana mazonge baradhuli mkubwa simu sioni. Maana yake nini?
Mke wangu, wewe mwambie bwana Mkojani, mbona mimi nina busara zangu, kwa nini ananifanyia hivi? Mimi nachukuaje simu sasa hivi tu hapa?
Ndio maana mimi kaka nimekwambia, yani huyu ana mazonge kibao mwanaume, usiende mwanamume wa aina gani kwanza.
Unakuja unaiba ukweni. Bwana hapa si ndio ukweni kwako. Baada ya kuja kusuluhisha umekuja na jambo jingine. Bwana mimi nimekuamini kila kitu ulichoniambia. Bwana leta hiyo simu bwana. Hebu leta simu bwana.
Ah, bwana shemeji.
Ha?
Bwana shemeji, mimi nakuheshimu sana. Sawa? Naona sasa unavuka mipaka. Mimi nakuheshimu, nina busara zangu nikajua nakuja kwako wewe ni mtu mwenye heshima zako, lakini unaniletea habari nyingine. Mimi naibaje hiyo simu hapa?
Bwana unanisukuma. Umenipiga ngumi kwenye bega. Bwana umeniumiza kwenye mbavu.
Ndio maana mimi kakaangu mjinga.
Mdogo wangu wewe ingia ndani. Bwana wewe sijachukua simu. Wewe sijachukua simu. Mimi ninachokuambia jua alizami, alafu simwachii Mungu. Na alishughulikia leo leo tena, usije ukajua kwamba nyie watu mliotoka ukanda wa bahari ukifanyiwa jambo lolote unasema unamwachia Mungu, ili simwachii Mungu, ili nalishughulikia leo leo.
Hamida! Hamida wangu, wewe kaniacha. Hamida! Hamida kaniacha. Hamida! Hamida kaniacha.
Wewe Kilangaso. Wewe vipi wewe?
Hamida kaniacha blaza.
Wewe mshamba ni yani rodi nzima unapiga makelele sababu ya Hamida. Hamida nani wewe?
Blaza, unajua mimi ndo pale ndo kila kitu Hamida.
Wewe kweli mshamba rafiki yangu, sura nzuri hauna, hela hauna, jina hauna, utapendwa na nani wewe? Toka hapa. Chukua, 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 chukua. Chukua unamlilia Hamida, Hamida. Wewe mshamba nini wewe? Sura yenyewe nzuri hauna, hela hauna, jina mjini hauna, utapendwa na nani wewe? Tafuta sana hela mshamba wewe. Unalilia mapenzi wewe lizongwe nini?
Vipi ndugu yangu? Maendeleo vipi ndugu yangu?
Heri kabisa, sijui kwako.
Na ndugu yangu bwana, jinsi unavyoniona hapa mimi nitoka nyumbani kwako.
Nimefika nyumbani kwako pale siyakukuta. Sasa nikajiuliza huyu jamaa kaenda wapi? Na tumepanga kwamba tukutane leo tuweze kuzungumza ile swala la kazi.
Pia kama unavyojua mihangaiko hapa kijijini. Kwa hiyo nimetoka kuhangaika huko, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa. Hivi sasa huu mguu unavyoona ndo naelekea nyumbani.
Yule mzee nilivyokuambia kwamba kuna mzee anahitaji kijana wa kufanya naye kazi. Unaona sasa nataka ile leo hii.
Kazi gani hiyo ndugu yangu?
Si kazi ya kuweza kupaua nani bwana, kupaua nani bati.
Mambo ya ujenzi hayo tena.
Mambo ya ujenzi.
Ndio.
Sasa huyu mzee nikamhakikishia kwamba na kijana mwenzangu yupo ana kazi yoyote, lakini nitakuletea. Kwa hiyo akijaribia kitu chochote. Cha msingi ndugu yangu, fanya leo mambo yako juu na chini ili kesho tuweze kukupeleka kwa yule mzee.
Kwanza ndugu yangu mimi nikushukuru sana kwa hili ambalo umeniletea. Kikweli mimi kwanza limekuwa ni zuri zaidi na naweza nikasema ni jipya kwa sababu kwanza sijategemea. Kesho nadhani mapema tu nitakuwa nimeshakamilisha mambo yangu na tutaonana kwa wakati. Unipeleke kwa huyo mzee.
Hilo ni jambo zuri kwa sababu sisi bana binadamu tunahitaji fanye tusaidiane. Mkono umekuwaje tena?
Ndugu yangu, hizi ni changamoto tu za maisha. Kuna maswahaba hapa nilikutana naye huko ndio ambao wameniletea shida kama hivi unavyoona mkono, lakini ni maumivu tu yalitokea. Nikaona ili nizungushie zungushie kwa ajili ya kutuliza maumivu yale. Kwa hiyo wewe usijali. Kesho mimi nitajitahidi mpaka kesho mkono utakao uko sawa, tutaonana na hiyo kazi mimi nitaifanya kwa uweledi kabisa. Kwa hiyo kesho mapema tukutane twende kwa huyo mzee.
Unafika pale wewe mchapakazi kweli kweli, ili kesho na kesho kutwa aweze kukutumia. Sasa hivi tunaenda kwa madili bwana.
Sawa ndugu yangu.
Au unasemaje?
Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, inabidi uchangamke ndugu yangu.
Mungu wewe.
Bwana, inabidi uchangamke bwana.
Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Basi poa bwana. Ngoja niwahi bwana.
Sawa sawa. Asante baba. Shikamoo mzee wangu.
Naomba hela yangu.
Hela bado sijapata.
Nimekuja hapa sitaki maneno mengi bwana. Nataka hela yangu bwana. Hela una maana yake nini?
Naomba unipe muda mzee wangu. Siku hizi tatu nakupatia pesa yako.
Sikiliza wewe kijana. Sitaki porojo. Mambo ya siasa siasa sitaki. Sio kila nikija hapa Jumatano, Jumatano, Jumatatu, Jumatatu, Ijumaa. Unanikwepa nikwepa tu, unanikwepa nikwepa tu mpaka mnataka kunipiga kwa sababu ya hela yangu. Nasemaje? Nataka kodi.
Unaomba unisaidie, nipe siku hizi tatu. Na hicho siku tatu tu mzee wangu, hicho kibarua nimekianza leo.
Siku tatu tena.
Kwa hiyo ina maana leo nimeanza, kesho na kesho kutwa nitakuwa nimemaliza hicho kibarua napatiwa hiyo pesa. Kwa hiyo nitakupa kodi ya miezi ambayo unanidai na nitakuongeza mingine tena. Kwa hiyo naomba unipe muda. Siku hizo tatu tu. Sikudanganyi sasa hivi, yaani sikuongopei, hiyo ni uhakika.
Hivi wewe ukoje wewe? Eh? Ulewa kuniambia siku tatu ndio unipe hela. Uogopi notice ya siku tatu niliyokupa? Leo siku ya pili nimekuja tu hapa kama kuja kukuchangamsha damu. Unaniambia siku tatu, una uhakika utanipa hiyo hela?
Uhakika upo 100%, 100%.
Kwambiaje nikija hizo ndani ya siku tatu sitaki kitu chochote. Aiza uame utaki kuhama na bomoa nyumba. Alafu tuone nani anakomolewa. Kweli anakwambia. Alafu mwambie na wewe mwenzie. Naye nampa siku tatu.
Yule mzee labda mwambie mwenyewe.
Nishasema wewe ni mpangaji wangu vile vile nakufikishia taarifa. Wewe ndo wakumwambia, wewe ni mpangaji mwenzake. Kwa hiyo unatakiwa umwambie kwamba baba mwenye nyumba amesema tumpe kodi yake tumalizane na haya maswala, nimemaliza.
Mzee wangu yule ni mkorofi. Unajua, unamjua Saibogi wa kwenye Terminator? Ndio yule bwana.
Ehe.
Kwa hiyo wewe bwana yule wewe ongea naye wewe kama wewe yule. Mimi siwezi kuzungumza naye chochote.
Ehe. Hapo hapo sasa hilo Terminator unatakiwa uzungumze nalo wewe kwa sababu wewe ni mpangaji mwenzake. Mwambie hivi, bwana, hebu tukae tu tumpe hela yake yule mzee. Na usiseme kama mimi ndo nimekwambia. Ujitetee wewe. Yaani hiyo ni ofa ambayo nakupa. Sisemi taratibu. Kwani namuogopa mimi? Mimi nimuogopa nini? Naweza nikaongea kwa sauti kubwa nayotaka. Mjinga nini? Mwambieni mtoe kodi yangu. Sawa, nimemaliza.
Poa. Kuna kila kitu mimi tu, kila kitu mimi jamani.
One time.
Mume wangu, kuna kitu mimi naomba nikwambie, sawa? Mimi sijapenda kitendo alichokifanya kumpiga yule kijana wa watu.
Hivyo una akili timamu? Una akili timamu? Kwa hiyo unamtetea bwana wako, si ndio?
Sio kwamba namtetea mume wangu. Unajua kabisa kwamba mimi huwa na pressure na kudondoka si mara moja wala mara mbili.
Kwa kunisaidia imekuwa ni kosa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ule msaada ule? Msaada gani? Msaada wa mapenzi? Msaada mnakumbatiana hadharani barabarani kama vile. Afu wewe mke wangu wewe. Mimi sio mtoto mdogo, mimi na akili zangu timamu. Najielewa. Unataka kuniambia msaada, msaada gani ule msaada?
Mume wangu hata kama ni uuni barabarani, maji yako chini kweli.
Yaani wanawake wengine yani kama vichaa rafiki yangu.
Mrudishie simu yake, sio tabia nzuri.
Na simu sirudishi. Alafu sio simu tu. Kama ningekuwa na kipanga au shoka ningemkata kata vipande vipande.
Basi aishe.
Yaisha nini? Kwa hiyo umeniita hapa uniambie upuzupuzu wako kama huu. Pumbavu.
Nataka kuleta habari zake za udwanzi. Eh bwana. Eh bwana Kilangaso. Hebu njoo bwana. Eh bwana usinitoke na sura ya kutabasamu nilikwambia. Usiniambie bwana shemeji bwana, katika mali yangu sina ushemeji. Bwana mkubwa. Mtu wenyewe ndio huyu hapa anataka kunipasua akili. Ndio nimefika nimefuata simu yangu. Nilikwambia mambo yatakuwa makubwa, sina dogo kama nguru. Bwana yeye ndio huyu hapa bwana, msachi bwana. Bwana toka basi hapa.
Sogea mbele. Nimekwambia tulia. Wewe kijana bwana mdogo unaiba simu. Nitakupeleka wapi simu?
Mkono afande, mkono nauma huu.
Yaani ukiambiwa sogea unasogea, ukiambiwa sogea unasogea bwana.
Nimekwambia tulia.
Nimekuja na serikali hata nikikupiga sifungu. Hata kama angekuwa gondo unasachiwa. Bwana msachi bwana.
Hana simu.
Bwana hana simu.
Hana simu.
Bwana hii kesi inafika mbali. Yaani kama umesachiwa simu umeficha, sasa nakupeleka polisi, alafu polisi kule kuna askari watajua wanakusachi vipi na simu utatoa. Bwana mkubwa aende bwana.
Mimi sijaiba hiyo simu.
Nimekwambia masuala yote yanaishia kituoni, sawa?
Basi usinishike hivyo, nitaenda mwenyewe.
Haya, twende bwana.
Unaenda mwenyewe unabisha au niingilie mwenyewe? Kama unaona namna gani vipi nakupiga mbele ya polisi na unabii kitu, naweza nikakupiga mbele ya polisi.
Bwana. Samahani mtelo, nimerudi tena.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Karibu.
Unajua wakati napita hapa nikafikiria, nikaona bora nirudi kwa ajili ya kupata uhakika.
Ndio.
Mara nyingi sana uaga na kuonaga na Kilangaso.
Kilangaso, mjenzi mwenzangu yule.
Safi safi safi. Nafikiri mimi unanifahamu.
Nakufahamu wewe mwenye nyumba.
Ehe, mimi ndo mwenye nyumba pale ambapo nimempangisha bwana Kilangaso, lakini nia na dhumuni la kusimama hapa nimejiuliza nikasema bora nirudi ili nipate uhakika.
Sawa sawa.
Ehe, unajua Kilangaso mpangaji wangu, lakini tuna migogoro migogoro kidogo katika swala zima la kulipa kodi. Sasa kila ninapojaribu kudai kodi yangu ananizungusha zungusha, chenga nyingi, dana dana hapa na pale, lakini nikasema haiwezekani. Leo ameniambia kwamba kuna kibarua ambacho amekipata anatakiwa kukifanya kuanzia kesho, sijui ndani ya siku 3 hapa, ili anipatie hela yangu. Kwa hiyo kuja kwangu nataka nikuulize, kweli Kilangaso kuna kibarua chochote amekipata anatakiwa kuanza kazi kesho?
Ni kweli uhakika upo, kesho anaanza kazi.
Sawa sawa. Na pesa nono anapata?
Pesa ipo anapata.
Deal done. Okay. Mimi kusimama kwangu kuja kukuuliza ni hilo tu, kutaka uhakika.
Sawa sawa.
Unajua sisi tunajenga nyumba kwa ajili ya kuwekeza tupate riziki na nini. Tuna familia zetu, tuna watoto. Mimi mfano nawasomesha wanangu, kuna shule moja hapa, kuna gari likijaga ile shule inaitwaje, imeandikwa school bus. Ndio wanangu wanasoma huko. Kwa hiyo tunalipa ada kubwa ya international. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa ndio nilichokuwa nataka kujua tu iko, na samahani sana kwa usumbufu ndugu yangu.
Sawa, hamna shida ndugu yangu.
Haya haya, ugua pole bwana.
Karibu sana. Mimi naumwa mimi.
Si una kigugumizi bwana?
Odi. Wenyewe.
Osh. Baharia niko hapo, anasemaje?
Sasa hivi
Safi vipi?
Kilangaso nimemkuta.
Kilangaso hayupo na ndio maana napiga hodi alafu umsikii.
Nilikuwa nataka nimuone yeye mwenyewe.
Sema shida sasa, chukulia mimi ndo Kilangaso. Zungumza shida yako, tantalila nini sasa?
Nilikuja kumuona anaumwa, alipigwa na mume wangu.
Kwa hiyo kama kapigwa na mmeo, ikawaje sasa? Kwa hiyo umeshinda kumpigia hata simu?
Simu hana, alichukua mume wangu.
Yaani kwa hiyo unashinda kumpigia hata simu kwa sababu ana wewe mtoto wa kike unashinda kumnunulia basha yako simu.
Mjini mbali, nitaenda kumchukulia kesho.
Mjini mbali wapi watu tunaishi na madogoli humu ndani kibao tu. Dogoli ili hapa nipe hela.
Shilingi ngapi unauza?
Mimi nauza 150,000 imeshuka shuka nipe 30.
Mimi na 20,000 sina nyingine.
Hebu jisearch bwana wewe una simu una hela vipi? Hebu jisearch kwenye wallet yako hiyo. Au nichukue hicho wallet chenyewe. Lete hapa shamba nini? Shika mpigie basha yako.
Haya, asante.
Alafu wewe na washamba wenzio kuja hapa kupiga piga makelele yenu sanitaria si hatutaki tuweze kufanya kitu kibaya. Kilangaso nani bwana? Mimi mbona mjawahi kuja kugonga hapa? Nyoa shamba nini? Ole wenu mrudi hapa.
Amina mdogo wangu. Hamida.
Abe kaka.
Lete maji bwana. Lete maji. Changamka basi. Anasikia kiu yule bwana kanikausha koo. Anamwibia simu kakake Hamida. Basi bia utoto unakuja kumwibia simu kakake Hamida. Hamida ulivyomwacha sawa sawa. Yule bwana mwizi kweli bwana. Yule bwana kamwibia simu kweli kakake Hamida, ananiibia simu anijui vizuri. Nimemfikisha mpaka kituoni pale, kituoni kila wanavyopiga sema simu imekaa wapi? Oh, mie sijui simu iko wapi. Nikamwambia mpaka simu huyo. Wale mabwana nikawasikia wanapiga simu, sio call 11, sio imepigwa simu moja, kuna sehemu uko ndani inaitwa Fire. Wameagizia wale askari wale wa kuzima maji moto, wale mabwana ndio wako njiani huko wanakuja na madefender yao. Issue imekuwa ni kubwa ya kitaifa, yani ni kama vita ya Iran na Marekani.
Nilikuwa nakwambia mimi kaka, lakini unashindwa kunielewa. Lakini leo umejionea mwenyewe. Mimi kila nikikwambia unaona mimi mtata. Unaona mimi sasa leo umejionea wewe mwenyewe.
Maji amenipalia? Hapana. Mimi nimekuamini kwa sababu kilichokuja kutokea kimekuja kutokea mbele ya macho yangu. Anaiba simu. Tena unakwenda kuiba simu ukweni. Yule bwana bure kabisa. Yule bwana maaluni, hayuni, halyuni wa mwisho kabisa kwa neo maaluni, kapitiliza kawabaluni.
Yaani mimi kwanza kaka nishamchoka. Tena nimemchoka, nimemchoka, nimemchoka kabisa. Tena simtaki tena.
Yule bwana ananibia mimi simu kakake Hamida, nitakachokifanya yule bwana nitampiga jini kambare, atakuwa anaruka ruka utafikiri sungura kaona watu wanataka kumpiga mkuki. Tamroga yule aruke ruke njia nzima anaiba. Polisi wakishindwa sasa navuka maji nampeleka visiwani. Atapata cha mtema kuni. Ananibia simu. Mwenda wazimu anamuibia kakake Hamida.
Odi. Bwana Kilangaso.
Oya. Vipi?
Safi kwema.
Mbona unaona mlango umefungwa alafu unapiga makelele kibao?
Namuuliza Kilangaso bwana, yupo?
Kilangaso uko ndani uko na chekideo.
Ah, yuko ndani eh?
Ana CD zake mwenyewe anazipenda penda, kwa zama ndani utamkuta huko.
Kilangaso.
Wewe zama ndani. Chukua vitu vyako. Tulia. Vipi umemwona Kilangaso eh? Watu na stress zetu wanatuletea habari zako za kazi ndo nini? Jikatae. Kilangaso kinapita huku. Kilangaso ndo nini? Kesho uje tena Kilangaso yuko ndani.
Nikushukuru sana. Na haya yote yametokea ni matatizo na changamoto tu za dunia. Lakini kitu kingine hata ambacho amekifanya mumeo kikweli sio kitu kizuri. Mimi pale nilikuwa natoa msaada upande wako wewe. Lakini tu hapa nikuondoe shaka, haya yote ambayo yametokea, mimi moyo wangu ni mweupe kabisa. Yaani nimeufungua, hakuna tatizo lolote, kuwa na amani kabisa.
Nimebaki tu kumshukuru Mungu, kikubwa naendelea vizuri.
Naomba mimi ndo nikushukuru zaidi, maana bila wewe si ingekuwaje. Na kuhusu mume wangu naomba tu nisamee mimi, kwa sababu yote haya nimeyasababisha mimi. Kwa hiyo wala usijali, ndio maana nikafanya yote haya kusaidia polisi kwa sababu umenisaidia pia. Ninashukuru sana kwa kweli. Na kuhusu swala la simu mimi nalifahamu. Nimeongea naye sana lakini ameshindwa kunielewa, pamoja kwamba nilikuwa naumwa, amenipeleka hospitali, lakini wala hakujali hilo. Na mimi na pressure ya kushuka, ndio maana ile hali kanitokea barabarani. Usingenisaidia wewe si ingekuwaje, kwa sababu pale ni polini, kuna nyoka na nini, lakini umenisaidia sana, nashukuru sana. Na yote yametokea kwa ajili yangu, naomba unisamee mimi. Nisamee sana ndugu yangu.
Hilo usijali kabisa. Sima hata simu yenyewe ilichukuliwa, mawasiliano yenyewe yakawa ya tabu. Lakini yote tu nimeamua tu hivyo, nitafanyaje tena?
Nashukuru. Na kuhusu swala la simu, nimeona tu nikununulie nyingine, maana ile amegoma kuiachia. Chukua tu wala usiwaze. Usiwe na wasiwasi, chukua, umenisaidia sana.
Basi mimi nikushukuru sana dada yangu.
Wala usijali.
Yaani ni wachache sana ambao wana moyo kama huu. Na kingine nisikupotezee muda kwa sababu mumeo kama unavyomjua ni mkorofi sana.
Haya bwana, nashukuru sana wewe.
Basi asante, mimi ngoja nikuache basi. Uendelee hilo wewe nyumbani kule, maana sije katokea tena shida nyingine.
Haya. Mimi nishamzoea, wala usijali.
Haya, asante sana.
Haya bwana.
Haya.
Ugua pole.
Unabandika chai au kitu gani unabandika?
Nataka nichukue chai kaka.
Ah, sawa sawa alaikum.
Waalaikum
Ah, kwa zamida huko.
salama.
Mam ya Rabbi. Aisha, nimetoka polisi huko, mambo ni mazito. Nimefika pale kwenda kuwauliza mapolisi, haya we bwana Kilangaso kashalala ndani. Hiyo simu ameitoa. Mkuu wa kituo nimezungumza naye, kasema katafuta mtu mmoja anaitwa ICD. Huyo ICD ni mtu ambaye anahusika na masuala ya upelelezi, yani kesi za jinai, criminal case. Yeye ndo shughuli zake, anashughulika na hizo kesi. Kamchukua Kilangaso kaingia naye katika chumba cha upelelezi. Hicho kijichumba kidirisha chake kipo kwa juu, kimewekwa nondo, kidirisha kipo juu kabisa, wanaita chumba cha mchongoma. Yule bwana kaingia na prize, kabana Kilangaso kabanwa, lakini hakusema. Akasema mimi simu sijachukua, niko radhi mniue, lakini nitasema ukweli, simu sijachukua. Basi wale mabwana tena wakaja wakachukua na kidude kingine kipo kama kijirungu, wakamweka Kilangaso katika dawati, wakawa wanampiga humu kama rula. Lakini Kilangaso kile anavyokabwa anasema kulul haqi lau kana mora, sema kweli japokuwa inauma, mimi simu sijachukua, nitasema ukweli, siwezi kuongea uongo, nitakaosema hapa ni ukweli mtupu, simu sijachukua. Akaitwa bwana mmoja anaitwa Makurunge, huyo bwana nasikia ni mjivuni, ni pande pande la jitu. Akaja na mshumaa wake, wakamchukua Kilangaso, wakamtoa nguo zote, wakamwekea mshumaa katika kama kijibakuri kwa chini, alafu wakamchanua wakamweka pale kati, ule mshumaa unawekwa hapa, alafu unaambiwa haya, fanya hivi. Yote amewekwa, lakini Kilangaso amesema simu hajachukua. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo bwana pale mkuu wa kituo akasema huyu Kilangaso inabidi tuliangalie vizuri swala lake. Mimi kanijia imani tena, nikamwambia sawa, mwacheni huyu bwana arudi nyumbani. Kilangaso ametoka polisi kwa mzamana, lakini bado alivyokuwa na mapenzi kwa madhira yote yaliyotokea, ananiambia bwana shemeji Mkojani bado nampenda nduguyo, mie bwana nampenda mdogo wako, kazungumze naye arudi nyumbani hata leo, lakini na pia anisaidie katika masuala ya kodi. Ana pesa nduguyo katika masuala ya vikoba, sio kitu gani kitu gani, mambo mimi sijapitia bwana, mambo mnajua wenyewe. Wewe unatakiwa urudi kwa mumeo.
Yaani kaka mimi nirudi tena kwake? Mimi sirudi.
Hapana. Sasa ukifanya hivyo unakuwa unafanya ukaidi, unamkataa mumeo. Kugombana ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanagombana kila siku, tunawajua wanagombana, lakini wanarudiana. Wewe nani mpaka usigombane na mwenzio?
Yaani kaka ungejua vitu anavyonifanyia yule, mimi nakuja naambiwa nyumbani nakaa roho juu kwa sababu ya kwake yeye, alafu leo tena nirudi tena kwake. Mimi sirudi.
Urudi kwa mwenzio, mdogo wangu, maradhi ni mengi, mambo ya kwenda kuhangaika hangaika, mambo ya udangaji sio mazuri. Ukiwa na mumeo, hata mie kakako napata stara bwana. Nakuja nyumbani kwako najua kabisa mdogo wangu kaolewa yuko na mwenzie. Sasa tena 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 dadangu tena tena namna gani bwana? Hapana, wewe urudi kwa mumeo. Hebu acha kiburi bwana katika swala hilo tena. Mimi kama unataka radhi ya kaka yako na mimi ndo nilokulea kama baba yako, unisikilize basi, sawa bwana?
Sawa, mimi nitarudi ila siendi saa hizi, nitaenda jioni.
Sawa, lakini swala ni wewe kurudi. Urudi jioni, urudi saa ngapi, lakini natakiwa urudi, alafu sasa ukamsaidia na mwenzio kodi, sawa bwana?
Sawa.
Yule bwana kapigwa, kabanwa. Kabanwa sana, kapigwa sana yule bwana yule. Ah, wale mabwana wanapiga bwana. Hebu nibandikie hiyo chai basi. Bandika chai mbogo. Ukimaliza kunibandikia chai huko ndani nilinunua vijipapa, unipikie vya nazi eh.
Vipi ndugu yangu?
Mimi ndugu yako mimi. Wewe Kilangaso kunifanyia mimi hivyo? Mimi Kilangaso nimekutafutia kazi kwa nguvu zangu zote nakutafutia kazi. Leo unakuja kunifanyia kama mambo, nimechukua kule pikipiki nimekuja nyumbani kwako. Nafika nyumbani kwako namkuta yule jamaa mwenzio, yule mpangaji mwenzio. Namuuliza Kilangaso yuko wapi? Ananiambia kwamba iko ndani, ingia ndani. Kufika ndani hicho nikifanyia sivyo kabisa ndugu yangu. Ananivua nguo na boxer tu. Na maana yake nini?
Mandondo, mimi sielewi lolote, nilipatwa na matatizo.
Matatizo gani wakati anajua kinachoendelea rafiki yangu na wewe bwana, mbona unifanyia kama mambo ya ajabu ajabu ndugu yangu? Wewe mbuzi nini?
Au ndo unanibania masuala ya kazi ndugu yangu, usifike huko.
Ninyi mmenifanyia njama, mimi nakwambia ndugu, kuanzia leo sitakutafutia kazi na kazi hamna.
Basi mimi nakuomba tufuatilie hivyo vitu vyako tuvipate.
Si ndivyo hivyo? Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo mimi na wewe tusijuane kabisa. Tusijuane kabisa mbuzi wewe. Achana na mimi, yani usinijue kabisa, tusijuane kabisa. Achana na mimi, kafanye mambo yako. Fanya mambo yako.
Predato. Mara kanisikia namuita jina la ajabu ajabu, katoka nje hapa kanikunja kanidunda. Na mimi sikubali na mkunyuga. Anaenda kusema kwa babake. Nagwa.
Ush.
Yupo mama? Unanisikia? Ah, kumbe upo baba.
Ah, Faza.
Niambie bwana.
Inakuwaje?
Salama salama kabisa.
Kaka kawaida.
Safi bwana.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Mbona hivyo sasa?
Unanibana. Nimekuja baba kuja kusikiliza wito. Maana ulivyonipigia ile simu nikasema hii simu tena vitisho kama hivi. Oh, njoo fast, acha shughuli zako zote, na kweli. Nikasema ngoja niache kila kitu, nilikuwa nataka niende shamba, nimehailisha, nimekuja hapa kusikiliza unanitia nini. Kama ninakosa babangu, naomba tusameheane. Kama kuna sehemu nimekuuzi, nimefanya kitu chochote kibaya, nisamehe bana.
Sikiliza. Wewe si unadai mimi kodi. Au sio?
Ndio kodi.
Mimi nimekuitia leo uje uchukue mzigo wako jikatae. Unadai bei gani?
Ama swala ya kodi. Sasa da. Hivyo ndivyo inavyotakiwa bwana. Mtu unajua kabisa unadaiwa kodi, unampigia simu baba mwenye nyumba bila usumbufu wowote. Hujali amelala, hujali.
Oya, nyamaza basi. Piga makelele babu, vipi?
Mmenyamaza tena.
Sasa mbona
Tunakuwa nakusifia. Miezi 6 nakudai. Sasa hii mbona shilingi 40,000 miezi miwili tena?
hela nyingine mwakani.
Mwakani nyumba ya babako hii. Mwakani nyumba kama ya babako tu unaweza ukalipa muda wowote. Wewe ndo kijana safi ambaye unajua kuzingatia kwamba hii tunatakiwa tulipe kodi. Tofauti na uyumbo bwana. Mbona wewe muwazi? Wewe uko muwazi kabisa, unaeleza kitu wazi.
Oya, jikatae basi.
Basi akija mwambia aje naye nipe kodi. Kama akishindwa akupe hata wewe.
Alafu sikia mshamba, nikija kusikia hizo tantalila zako siku na kukata kichwa.
Uwezi.
Unasemaje?
Ehe. Afadhali nilipokutana na wewe bwana. Yaani wewe umekuwa wa kunikimbia mimi. Yaani wewe Kilangaso nakuja pale nyumbani nagonga mlango unanifanyia kiburi. Naita Kilangaso Kilangaso unajifungia ndani utoki wiki wiki mbili kweli?
Sikuwepo, nilipatwa na matatizo.
Matatizo yako yananihusu nini kwenye nyumba yangu mimi bwana wewe?
Niliwekwa ndani.
Uweko ndani wewe mwali.
Sio, yani polisi ndo nilipelekwa.
Polisi sasa lazima wewe si mwizi wewe tapeli. Sasa na mimi nataka hela yangu, sije kanitapeli nyumba pale. Nakuja siku nyumba haipo umeiba. Nataka hela yangu bana.
Siwezi kufanya hivyo mzee wangu.
Nagonga mlango vya kugonga hunifungulii. Usiku nakuja nagonga narusha mawe mpaka juu ya bati unanikalia kimya. Yaani nyumba yangu na kiburi unanifanyia.
Hela sina mzee wangu, naomba unipe muda nikutafutie hiyo pesa.
Kama inashindikana kulipa kodi basi pale nyumbani uame. Naenda kupiga sumani mfupi tumalizane kabisa, sikuhitaji tena. Nimechoka na ngonjera zako na hizo porojo. Nimechoka. I'm tired like now.
Nipe muda mzee, nitazalilika kijijini hapa nikisema naondoka pale. Sina hela na kutafutia hiyo pesa.
Sina cha kukupa muda. Ondoka pale kwangu.
Usifanye hivyo mzee wangu. Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi hapa nina simu yenye thamani, yenye gharama nzuri kabisa, ambayo ukiuza unapata hela.
Simu itanisaidia nini katika maisha yangu mimi? Na kudai kodi unanipa simu, unaniletea utapeli mambo ya suka chawena kali yako. Suka chawena nimelia mtaa Kongo, si ndio hiyo?
Mzee wangu, naona wewe hujawahi kutumia smartphone. Hii ni smartphone, sio sabuni. Sabuni inaweza ikawa nyembamba kiasi hiki.
Wewe nenda usiniletee utapeli mimi, unataka kuniletea mambo ya suka chawena mimi? Suka chawena alilia kama mtoto mtaa Kongo. Unaondoka na simu hapa nyumbani sabuni. Wewe hebu.
Hii yenyewe umeona na picha hii hapa. Hii hapa inafanya kazi, sio sabuni. Hujawahi kutumia smartphone. Angalia. Hii hapa. Smartphone unazijua?
Hebu. Ehe, hii simu ndo dukani bei gani?
Hii dukani 150,000. Kwa hiyo kwa mkononi unaweza kuuza kwa 110,000 mpaka 90,000 unapata. Kwa haraka haraka.
Hii.
Sasa hapo tufanye, wewe utabaki unanidai kama 20,000 kutokana na ile kodi yako ya miezi mingapi ile ambayo ni 120,000.
Miezi 6 laki na 20 na kudai.
120,000. Kwa hiyo hapo ina maana 90,000 au laki. Tuseme unanidai 20,000.
Yaani hii laki, wakati umesema laki na 90,000 inauzika. Sasa mimi naweza nikaenda kwa sababu sijui chochote, nakwambia 90,000. Wewe hii ni shilingi 90,000 na kudai shilingi 30,000.
Ah.
Tumeelewana?
Basi sawa, haina shida. Mimi nitajitahidi ndani ya siku kadhaa nitakuletea hiyo.
Wiki moja nakupa, usinipangie siku, wiki moja.
Sawa sawa mzee wangu.
Unimalizie shilingi 30,000.
Nitamaliza.
Usibatani zake za kufungulia ziko wapi hapa? Maana kila nikibonyeza button naona sielewi.
Hapo bwana mzee tabu. Hii unapandisha tu hivi. Umeona hivyo eh? Na ukitaka kuweka lock unabonyeza hivi, inafunga.
Ah, una hebu alafu
Ukitaka kutoa tena unabonyeza hapa, mwango unakuja unapandisha.
ndo na slide hivi chap. Ah, hiyo bwana.
Umeona ishafunguka hapo, kila kitu unakiona.
Imelia kubwi. Hii ndio ikiingia message inalia kama ipo ipo. Si ndio hii?
Hivyo hivyo.
Sawa, wiki moja unimalizie sasa.
Simu yangu. Dada vipi?
Sasa mbona upatikane kwenye simu?
Ah.
Poa vipi?
Simu bwana nimeacha kwenye chaji, imeisha chaji. Unajua hapa kwangu mimi umeme hakuna. Baadaye nitaenda kuichukua. Karibu lakini.
Si unajua leo kuripoti polisi au umesahau?
Ah, nakumbuka ni leo ndo siku ya kuripoti polisi. Na ndio maana nikawa nafanya haraka kwa ajili ya kuja kujiandaa ili niwahi.
Jiandae basi nikusindikize.
Ah, basi sawa, haina shida. Ngoja nifanye haraka nijiandae hapa ili tu.
Ehe. Mimi nilijua tu. Yaani mimi niondoke afu hapa ndo ufanye mambo yako. Haya, huyu nani?
Mke wangu, huyu dada hana shida, ni nani tu hapa, ni dada yangu hapa nyuma hapa kwa jirani.
Yaani majirani wote unawajua wewe, mimi siwajui, si ndio?
Ah, mimi huyu kuna taarifa tu kaniletea, hakuna tatizo lolote.
Sasa leo nitamuonyesha mwanamke wako anaonifanya mimi humu ndani.
Mimi kuna taarifa alikuwa ameniletea mke mwenyewe.
Bwana niache bwana.
Wanapigana.
Naongea na mume wako bwana, niache.
Nagwa,
Wewe malaya mkubwa wa kuchukua mume wako. Wewe mume wako lakini umechukua malaya.
Nagwa. Nagwa.
Wewe kwa malaya.
Nagwa.
Kwa malaya. Sasa ni niache bwana. Leo mimi
Mwache bwana, usimpige mbona kitu lakini.
niache, nimekwambia niache. Niache, niache nimkomeshe. Niache bwana. Mmezidi malaya. Leo nikomeshe.
Mwache, mwache basi.
Wewe
Mwache basi kwanza.
tena niache. Tena nimekwambia popote nitapokukuta wewe zinalika na wewe nimekwambia. Tena hivi ndo ninaondoka afu namtaka ukaka. Rudi kwa mume wako, rudi kwa mume wako. Mume bongo. Sasa nimekwambia kamchukua yule malaya mwenzio kae naye.
Mke wangu bana, hamna, usiondoke bana, nipe begi. Usiondoke bwana, mimi mnaniachaje hapa lakini? Ah, anaondoka. Hey, jamani, kuna jamani, sasa mimi mbona mimi ninakuwa hivi jamani, au na damu ya shombo?
Mbali bwana.
Ah. Bwana.
Nakuona mbali.
Ah?
Nikasema yule bwana sio mkwajani.
Ah, vipi bwana?
Sema sasa kikofia ndo. Nikasema yange yange au mwenyewe yule bwana, kumbe mkojani.
Ni mimi bwana.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Bwana nilikuwa na maongezi kidogo na wewe, yani kukuona hapa imekuwa heri.
Ah.
Ehe.
Sasa sisi kwa umaarufu tuliokuwa nao uwalwata ni katika kijiji hiki, kwa nini tuzungumze barabarani bwana? Kwa sababu mazungumzo yako, unaonaje tukaenda kutafuta kijihoteli alafu tukafika pale hotelini tukaagizia kama kahawa, au tukikosa kahawa tuagizie wali na samaki, alafu tunazungumza sasa baridi, unalionaje?
Hebu acha miteremko yako bwana, hizo tabia za wanawake wadangaji bwana.
Mimi nia na mazumuni kukutafuta ni kutaka kujua yule ndugu yako anaishi vipi na Kilangaso.
Kivipi?
Unajua mwanaume anapooa mtoto wa kike, kwa hiyo mwanamke kila kitu anamtegemea mwanaume. Yaani mwanaume lazima achakalike, ahangaike, alipe kodi, vitu vidogo vidogo, kula pale nyumbani, kumpendezesha mwanamke na kila kitu. Sasa kwa upande wa Kilangaso hakuna. Ndio maana nimekusimamisha ndugu yangu, nataka nijue anaishi naye vipi yule mwanamke ndani pale.
Huyu Kilangaso kusema ukweli hayuko sawa, kwa sababu hata hapa katikati kuna mabalaa yametokea. Mimi ndio niloyafanya mpaka yakafikia vile. Yule bwana mimi nilimpeleka polisi.
Wewe ndio ulimpeleka polisi?
Ha?
Aha.
Nilimpeleka polisi nikamfunga, nikamwambia mimi sitaki kubishana na wewe, judge is talk.
Judgment Day.
Judgment day. Jaji ndio itakayozungumza kuhusiana na kesi yangu mimi na wewe. Yule bwana nilimpeleka polisi kwa kesi ya simu.
Ah.
Kufika polisi pale nikafanya process zote zile procedure zilivyokamilika wakati wa ndani. Kakaa ndani kule. Sasa wakati mimi niko huku uraiani nikaanza kusikia romance. Watu wanasema oh bwana, bwana Mkojani yule bwana umemwonea, yule bwana simu hakuchukua yeye, sijui na nini na nini. Basi kufuatilia mimi roho ya imani ikanijia, ikabidi nifuatilie tena zile search warrant kwa ajili ya kwenda kumtoa. Nimefanikiwa kumtoa. Sidhani kama kamaliza wiki. Nimemtoa polisi.
Ah. Basi kama alikuibia simu basi atakuwa mwizi special yule. Tena mwizi mzoefu. Unajua mimi namdai kodi. Takribani miezi miwili inapita hajanipa kodi yangu. Complain pale, ndugu yako anajua vizuri. Sasa Kilangaso ananikimbia leo nimekutana naye. Kukutana naye ananiambia matatizo hayo hayo, lakini ameingia mfukoni amenegea simu. Hii simu ameniambia kwamba ina thamani ya shilingi 100,000 sijui 90,000 ndio tumemalizana kwenye kodi.
Hebu nione.
Hii na nimempiga simu kali tofauti na bei aliyoniambia.
Bwana, hii simu ni ya kwangu, kwa kioo kulikuwa pamepasuka. Simu ndio hii bwana. Hebu acha bwana.
Simu yako vipi? Acha urongo, simu yako vipi?
Simu hiyo ndio ilisababisha mpaka nikampeleka polisi. Simu ndio hiyo hiyo.
Sasa hii simu yangu mimi amenipa tumemalizana kwenye kodi.
Kwenye kodi bwana, toka tunasoma toka wadogo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ilikuwa tunafundishwa katika kitabu cha maarifa ya jamii, mkamatwa na ngozi.
Ndo kala nyama na kashamaliza sasa.
Sanyama si unayo wewe?
Sasa imeliwa ishaisha kabisa.
Inaishaje kati simu nimekukuta nayo unayo hapo bwana? Nipe hiyo simu bwana.
Nimeshakula tayari, nishamalizana naye.
Sasa kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana muda mrefu, ninachotaka kukitaka sasa hivi kutoka kwa bwana Kilangaso, namfunga kwa ushahidi. Nataka uwe shahidi wa upande wa mimi hapa mshtaki.
Kuja kwa ushahidi. Mimi nakuja kusimama shahidi.
Sasa mimi ninachokitaka wewe uwe shahidi wa upande wangu, kwa sababu kesi naifufua upya leo leo.
Kaifufue kwenye ushahidi, mimi nakuja kusimama, si yeye ndo kakuibia. Si ndo unasimama naye? Kwani unasimama na mimi?
Nasimama naye kuna kizimba.
Simama naye.
Sasa wewe unakuwa upande wa shahidi.
Sasa ndio mimi sinakuja kuangalia pale na kula kwa sinaangalia kesi inavyoendelea.
Basi limekwisha hilo.
Hilo limeisha lile.
Bwana baridi.
Baridi.
Hilo baridi, bwana baridi.
Baridi. Vipi wewe maajabu ula? Nikupe simu yangu tu bure bure wakati tulishamalizana kwenye kodi. Mama. Kwenda huko. Toi simu kinyuko kama hichi. Isikonko.
Tulia. Tulia, punguza wengi. Kwani unanionaje?
Basi sio kama ulivyo tu, mimi sijafanya lolote baya.
Kwa hiyo ina maana wanawake wote mtaani waone. Eh? Mpaka utembee na mke wa mtu, si ndio?
Basi mimi sijatembea na
Tembea naye nini wewe?
sasa bwana, mimi sijafanya lolote basi.
Jua mwanangu. Hapo mimi mtata.
Kama basi nikuelezea ilivyokuwa.
Unaeleza nini? Unaeleza nini? Unaeleza nini? Eh? Mimi mtata Kilangaso, mimi mtata, alafu mimi mtata. Yaani naweza nikakuharibia, huwezi kuamini katika maisha yako. Umetembea na mke wangu, nimekukuta kwa macho yangu, ukaona haitoshi, umeamua kumleta nyumbani kwako, si ndio?
Basi mbona mimi sina ugomvi na wewe? Kwani tatizo nini basi niambie basi, mbona unakuja kwa shari namna hiyo?
Yaani mke wangu kafumaniwa kapigwa na mke wako. Hapo nasema hujafanya lolote. Nitakuvunja miguu. Nimekuvunja mkono hujatosheka, si ndio? Nitakuvunja miguu. Tulia. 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 Subiri. Subiri. Unajiona umewini, si ndio? Fresh, funga mlango, jifungie, yani wewe jifungie dai ile. Muda wote jifungie ndani. Lakini kama nitakuona mtaani, ama zangu ama zako, bwege. Si unanichukulia kawaida, fresh, nichukulia hivyo hivyo.
Bwana mkubwa, tulia, tulia bwana, tulia, tulia. Bwana mkubwa, huu mguu pamoja na huyu askari wa jiji ni wa kwako. Nimekufuata wewe. Bwana.
Kaa chini.
Bwana kama kaa chini, kaa chini bwana. Unavyopewa oda, fuatisha oda.
Bwana shemeji, tatizo nini kwani?
Bwana, unakumbuka kipindi cha nyuma nilikupelekaga polisi kwa kesi ya kuniibia simu?
Ndio.
Alafu nikaja nikakutoa ukasema simu hujaiba. Sasa ile simu kumbe kweli umeiba, na nimekutana na bwana Makurunge mwana nyumba wako kanambia kwamba umempa wewe na ile simu ndio ya kwangu. Bwana mkubwa, kamata twende naye kituoni. Tena wewe unakwenda bwana
Nakwambia tulia.
bwana unaenda polisi bwana, acha kubisha bisha bwana.
Afande, mimi sijachukua hiyo simu afande.
Maelezo mimi siyataki. Maelezo kituoni.
Kituo cha daa. Tunakwenda daa moja kwa moja.
Afande, mimi sijafanya chochote afande.
Bwana, asipate nafasi ya kuongea, twende bwana.
Maelezo unaenda kuyapata huko maelezo.
Wewe tunakupeleka daa ng'ombe hawa. Malul ayu mjinga.
Lewa mimi sijalewa. Najua kila kitu kinachoendelea bwana. Huwezi kunifanyia kama vile kila mimi nimekusaidia kama ndugu yangu. Ili uweze kupata kazi, wewe usaidie familia yako. Leo unakuja kufanyia kama mambo yale. Mimi
Sina acheka mwenyewe.
Ah, maukaje bwana. Kazi ya kesho kazi.
Twende. Ni kweli kesho na